Salamu zetu za rambirambi tunaendelea kuzikamilisha na kuzikabidhi kwa mwenzetu Amani Siokino pale itakapofika kesho jioni, kwa sababu tuna utaratibu mzuri ndani ya chama, mwenzetu anapokutwa na matatizo kuweza kumfariji. Lakini neno letu kubwa, kwa kuwa mmeondokewa na mtoto wenu, naamini kabisa ni malaika bado hajawa na dhambi. Sisi nao tuanze kujiandaa kwa safari kama hiyo. Kikubwa ni kumuombea mtoto wetu. Tunaamini Mwenyezi Mungu ndiye anayetoa. Ikifika kipindi cha kuchukua kiumbe chake, wakati wowote na muda aliyopanga Mwenyezi Mungu atamchukua. Kikubwa ni kusameheana katika yale makosa tunayofanyiana kama wanadamu, kwa sababu hatujui ni wakati gani safari yako itakuwa imetimia. Lakini kikubwa tunachoendelea kusema, wazazi wa mtoto, ndugu na familia, muwe na imani kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anayetoa na Mungu ndiye anayetoa. Naomba nishukuru kwa kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mimi kwenye eneo hili aweze kutoa salamu zake za pole na neno la faraja kwa familia. Mheshimiwa mbunge, karibu.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwenyekiti mstaafu wa chama chetu wa wilaya Mzee Kunei, na kwa umri wako na kwa heshima yako na kuomba utangulia hapa mbele angalau wasikie sauti yako kidogo. Leo tunamlaza Kereto ya miaka 9, lakini wewe umri wako pia ni kielezo pia tosha cha Mungu anatuambia nini. Karibu Mzee Kunei kidogo.
Kwanza nashukuru sana kupata na mimi nafasi ya kufika tena maeneo haya na kwamba wote lazima tushirikiane. Lakini namshukuru zaidi mbunge ambaye jana amenieleza ratiba yake, akaniambia kama uko tayari kuja tuungane twende kwenye msiba. Nikasema ni wajibu kukusikiliza na twende, na nimekuja. Kwa hiyo niseme namshukuru sana kwa kunihusisha katika masuala kama haya, lakini nampa pia naye sifa kwamba haya ndio mambo ya kufanya kama mbunge. Ukiangalia uzito wa shughuli hii ni sawa sana uzito wa shughuli zingine zaidi hata za kimaendeleo. Na nipende kusema haraka kwamba nimefurahi sana kuona maendeleo ya hapa, hasa katika umwagiliaji. Utaona kwamba mabadiliko chanya yanajitokeza, na hii ni fursa kubwa sana ndugu zangu, hebu yakimbilieni. Na ningehakikisha kwa muhakikishe hasa diwani aliyekuwa anatuonesha, unaona pale gari linachukua matunda ya nyanya, sijui biringanya. Ningeomba watu wa hapa wapewe kipaumbele, msije mkanyang'anywa hii fursa na watu wengine mkaachwa kama mlivyokuwa. Hiyo muizingatie sana. Kwa hiyo sasa niingie kwenye utaratibu niliopewa. Waheshimiwa watu wa dini na nimeshukuru sana kwamba mliendesha ibada vizuri, na nimwambie tu ndugu yangu aliyefiwa kwamba hii ni njia yetu wote. Kereto anaonekana mtoto mdogo sana, lakini hatuwezi kuuliza zaidi, ni Mungu ndiye aliyempenda zaidi. Kwa hiyo tunawapa pole, na mimi nawapa pole nyingi sana, na mtoke hapa mpate nguvu muweze kuendelea na maisha. Na Mungu awabariki, na Mungu amlaze mahali pema Kereto. Asanteni sana.
Mimi sina maneno mengi sana ya kusema. Nimekuja kumfariji ndugu yangu Amani. Nimekuja ndio kama mbunge naye akiwa mwenyekiti kiongozi mwenzangu, lakini nimekuja kwa sababu ni rafiki yangu. Ni rafiki yangu, na kilichoniuma zaidi ni rafiki yangu ambaye tukimaliza vikao vya chama siku zote lazima atanitoa pembeni, na akinitoa pembeni kwenda kuongea, anaongelea mambo ya elimu ya watoto. Mpaka leo nina deni najua Ya mtoto yule ambaye ameandika kile kitabu, mtoto wa Mheshimiwa Diwani ambaye tunataka tumtafutie michango na tukalaunch kitabu chake. Nakumbuka deni hilo. Ilipotokea kwamba Kereto anaumwa afu ghafla akaondoka, kwa kweli ilinigusa, nikajua jinsi ambavyo msiba huu ni mkubwa kwako. Ndugu yangu Amani, pole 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 sana. Dada yetu pole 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 poleni sana. Kwa nimekuja tu kuwafariji kwa hilo. Lakini niwaambie wanaselela, pamoja na faraja hizi, lazima niseme najivunia ushirikiano na wapata wa viongozi wa Selela. Mna mwenyekiti wa kata ambaye ana maono, anapenda Selela isongee mbele, lakini mna mheshimiwa diwani pia ambaye ni mtu mzuri sana. Tumeshirikiana kwa kazi nyingi sana. Mungu ametujalia Rais Mama Samia Suluhu Hassan, barabara ile ambayo tulimwomba Mheshimiwa Magufuli pale Kigongoni ya kilomita 23 inaanza muda wote na inakuja kuishia hapa Selela peke yake. Kilomita 23 kutoka Kigongoni. Tumshukuruni sana Mama Samia. Lakini wakati nakuja kwenye gari tuko tunaongea na Mheshimiwa diwani, bwawa linalokuja kujengwa hapa hapa na Dosoito, nimeonyeshwa mpaka na eneo na ndugu yangu mwenezi, linajengwa hapo juu. Hilo bwawa kama alivyoongea Mzee Kunei, watu wa Wizara ya Kilimo wametusaidia. Ni bwawa kubwa linajengwa, lilikuwa likajengwa kule Lositeti, tukajenga hoja, linakuja kujengwa na Dosoito. Naombeni watu wa Selela mtumie hiyo fursa vizuri sana. Tumeona kilimo cha nyanya, watu wanavyofaidika, watu wanafaidika na wanafanya biashara kubwa sana. Hii sehemu ni nzuri, ina rutuba nzuri, naomba muitumie, maisha yenu yaweze kubadilika. Lakini kwa kumalizia, kuna mradi ule wa kufunua miundombinu ya bonde zima hili la kuanzia Engaruka, Selela mpaka kule Mtwambo. Ni mradi mkubwa sana Wizara ya Kilimo. Kwa Selela najua mmepata kisima kikubwa sana. Kwa ni faraja pia kubwa sana ya kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, nimshukuru pia kipekee Waziri wa Kilimo, Waziri Bashe, kwa kutusaidia hayo. Kwa kweli Selela mna neema nyingi sana, mzishike kwa mikono miwili saa zote. Naomba muendelee kuniombea. Mnajua tumetoka kwenye msiba mzito, lakini tunamshukuru Mungu. Mungu amesimama na sisi na tuko imara kama ambavyo mnaona sasa. Tuendelee kushikamana na tuendelee kuombeana saa zote. Namalizia, miaka 9 tuliopata ya Kereto sio michache, na siku zote tunasema tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo ndugu yangu Sila, mimi nitaongoza, labda wewe utafuata kwa wimbo ule, zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu, ila roho yangu tu. Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu, ila roho yangu tu. Baba pokea, pokea sifa hizi Bwana, tena tena uzibariki Bwana,
Uzijaze zako pia na roho yangu. Mimi nitoe nini ambacho cha thamani kwako, ila roho yangu tu. Baba pokea,
pokea sifa hizi Bwana, tena uzibariki Bwana, uzijaze baraka zako
tena pia
na roho yangu. Asante
sana. Pole sana pamoja na familia yako, poleni sana. Najua mmepambana vya kutosha kwa namna gani, kwa jinsi gani ya kuokoa maisha ya kijana wetu, lakini Mungu amempenda zaidi. Basi kazi ya Mungu haina makosa, lakini tunaona umepambana kwa namna yoyote ile. Hatujawahi kuachana, kila saa simu yukoje mpaka amefika hapo alikofikia. Na ni jambo la kumshukuru pia Mungu. Barabara ya lami kutoka Kigongoni mpaka Selela kilomita 23.
Imeshatangazwa. Sasa hivi ni wanaselela mnatakiwa tu mkae mkao wa kusubiri maendeleo. Hivi leo lami ikifika Selela mnaonaje jamani? Ni mbunge huyu na si mwingine. Lakini kama haitoshi, mbunge huyu ndio pia amepambana, tumepata bwawa. Tumepata mabwawa mawili mkoa wa Arusha. Na moja lilienda Karatu. Bwawa la pili ni Monduli. Lakini Monduli ni Selela. Lakini Selela ina bosi wetu. Jamani. Mungu apewe sifa sana. Sasa niseme tu mheshimiwa, kikubwa wananchi wameupokea, tumeshawaambia, wanajua hilo jambo sio geni kwao hapa. Tumeshawaambia mbunge ametutafutia bwawa. Ni muda wote tu asukume, anaendelea kusukuma ili angalau mradi uanze kama inavyoanza Karatu. Kwa hiyo mheshimiwa, tunakushukuru sana. Nisogee. Niseme tu mheshimiwa mbunge, kwa sababu wewe ni kiongozi wa kitaifa pia, ni mara nyingi sana na nadra sana kupata sehemu ya kukaa pamoja na wananchi na kusema. Niseme tu Selela ni kitovu cha kilimo. Hii mbuga yote hapa ikija ikifanikiwa kilimo cha umwagiliaji wa msimu yote, hawa watu wanaondokana na umaskini, kwa sababu ni kuanzia huku chini mpaka kule Tindigani, na ni sehemu ambayo ardhi yake bado ni nzuri. Ukiona mahindi haijawekwa mbolea, ukiona nyanya hazijawekwa mbolea, yani ni ardhi ambayo bado inadai itumike. Kwa hiyo mheshimiwa, usituchoke, tunakuomba tu tuendelee kutubeba kama unavyotubebaga.